Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa Mwikwabe Mwita.
Mheshimiwa Mwita Waitara anauliza, je, ni lini serikali itajenga chuo cha VETA Nyamongo wilayani Tarime? Swali linajibiwa na Naibu Waziri Wizara ya Elimu, Mheshimiwa Omar Kipanga.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni azma ya serikali kujenga chuo cha ufundi stadi katika kila mkoa na wilaya nchini. Katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kujenga vyuo vya ufundi stadi katika wilaya 64 ambazo zilikuwa hazijajengewa vyuo hivyo. Tayari serikali imeshakamilisha kuandaa michoro na upatikanaji wa maeneo kwa ajili ya ujenzi huo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika wilaya ya Tarime, eneo lililotengwa kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha ufundi stadi ni katika kijiji cha Nyabichume, kitongoji cha Komoware, kata ya Matongo. Aidha, pamoja na kiasi cha shilingi milioni 45 kilichotolewa awali kwa ajili ya shughuli za maandalizi, tayari serikali imetuma kiasi cha shilingi milioni 228 kwa kila chuo kwa ajili ya kuanza ujenzi wa miundombinu. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mwita.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kwa niaba ya watu wa Tarime naomba nishukuru sana serikali kwa kutenga fedha ya kujenga VETA kule Tarime vijijini hasa Nyamongo. Ninayo maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, ningependa kujua kimetengwa kiasi gani cha fedha angalau chuo kianze kufanya kazi kwa hatua ya mwanzo. Lakini la pili, nini kauli ya serikali kwa wananchi pale ambao wengi ni wachimbaji wadogo wadogo, wavuvi karibu na ziwa Victoria, lakini pia na wakulima wa mazao mbalimbali na Tarime kila zao na stawi. Nini matarajio ya wananchi hasa vijana kwa uwepo wa chuo cha VETA katika eneo langu? Asante.
Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni azma ya serikali kujenga vyuo hivi katika kila wilaya kama nilivyoeleza awali, na katika awamu ya kwanza hii ya mwaka 2022/23 serikali imetenga bilioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo hivyo. Tafsiri yake ni nini? Katika kila chuo katika awamu ya kwanza tunapeleka bilioni 1 na milioni 400 kwa ajili ya kuanza.